Natumai umzima ndugu msikilizaji wa Kisa Media. Langu jina ni Amos Makali na siku ya leo tupo katika halmashauri ya mji mdogo wa Mugumu wilayani Serengeti. Siku ya leo tumefikia katika haya maeneo ya bwalo la magereza ambapo tumekutana na maafisa usafirishaji kwa njia ya bodaboda. Wamekuwa na mengi ya kuongea na sisi katika kipindi chetu cha Ustalk. Twende nami Amos Makali kukujuze yaliyotokea na tuliyokuwa nayo katika siku hii ya leo. Wewe inakuwaje?
Fresh, mambo ni aje?
Poa poa.
Niambie.
Yani kwa wale ambao hawafahamu hiki kijiwe kinaitwaje?
Hichi ni kijiwe cha Bwaro bodaboda.
Ndio.
Maeneo ya kona hapa mjini kati. Ukifika tu kijiwe hichi kinafahamika kama alimaarufu. Vijana wengi tupo eneo hili tunafanya kazi za bodaboda. Ndio.
Kwa hiyo tangu hiki kijiwe kianzishwe mpaka sasa hivi kina muda gani?
Ni muda kitambo, takriban ni zaidi ya miaka karibia miaka kama 8 hivi.
Miaka 8. Okay. Kwa hiyo hali ile ya nyuma tangu kimeanza na sasa hivi hizi hali unaweza kutuelezea zilikuwaje mpaka sasa hivi nini?
Kiukweli hali ya nyuma kidogo ilikuwa na mtiti. Maana bodaboda kipindi ambacho tulikuwa tumeanza pilika pilika zilikuwa nyingi kama unavyoelewa. Lakini sasa hivi toka Mama Samia amekuwepo madarakani au alipoanza Rais John Pombe Magufuli, kuna kautaratibu aliweka faini. Faini kwanza ilishushwa, ilikuwa shilingi 10,000, umeona? Lakini sio hivyo tu, kufukuzana humu mjini, swala la kufukuzana liliisha kabisa, umeona? Kwa sababu watu walipewa elimu na bodaboda wengi walienda kusoma na wengi wamechukua leseni, unaona? Wamechukua leseni. Kwa hiyo sasa hivi bodaboda wengi sio wale wa zamani, sio wale wa kimbia kimbia, wana mafunzo na wanafanya kazi zao vizuri bila shida yoyote ile.
Yeah, umeongelea kuhusiana na faini. Kwa mtu ambaye hajui kwamba faini hizi zilikuwa ni faini zinatozwa kwa mtu gani au imekuwaje mpaka anatozwa hizi faini?
Faini walikuwa wanatozwa kwanza ni wale madereva ambao hawana leseni. Lakini cha pili, faini ilikuwa inawafanya hata kama huna leseni, lakini ulikuwa unatambua unapoendesha chombo cha moto ujue lazima uwe makini. Umeona? Mara nyingi faini walikuwa wanapigwa kwa sababu ya leseni. Leseni, lakini pia na chombo chake kiwe kimekamilika. Unaona? Kiwe kina side mirror zote, lakini indicator zote zinafanya kazi, lakini pia na mafundisho jinsi yalivyo, unapokuwa unaendesha pikipiki basi mara nyingi wanakuambia traffic uvae nani viatu, uvae viatu, uwe katika usalama zaidi kwa ajili ya ulinzi wako. Lakini pia kuna reflector ambazo walikuwa wanatoa, watu walikuwa wanatumia ukifika usiku kipindi magari unapokutana nayo yule mwanga mkali, wanatambua yule ni nani, yuko hatua ipi au yuko umbali kiasi gani. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa inakuwa.
Kwenye hivi vijiwe vya bodaboda sana sana huwa kuna ule uongozi ambao unafanya ule uongozi wa kijiwe uende vizuri. Katika kijiwe hiki uongozi umekaaje?
Uongozi wa bodaboda kiukweli, wilaya yetu ya Serengeti, mwenyekiti wa bodaboda wilaya hayupo, ndio asilia uliopo, lakini tuna wenye viti wa vijiwe vidogo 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 na makatibu. Nikikwambia vile kwamba kijiwe hichi unavyokiona hapa kilipo kina katibu wake na mwenyekiti wake, ila kuna kijiwe tena kingine kina katibu wake na mwenyekiti wake, lakini yule katibu mwenyekiti wa bodaboda wa wilaya ya Serengeti kwa wote, kwa kusanya wote pamoja, huyo hayupo. Umeona? Yeah.
Na hii changamoto ya kukosekana kwa katibu wa maafisa usafirishaji kwa njia ya bodaboda ni kivipi mnakabiliana nayo na mnawezaje kuitatua?
Changamoto hii na tulikuwa tunajaribu kufanya mahusiano ya wote sisi kama bodaboda wilaya ya Serengeti, vijiwe vyote, ili tuweze kufahamiana kutokana na usalama, dhidi ya usalama, kwa sababu wengi wanakuja kwenye kazi hizi ni wageni, lakini siku tuliweka utaratibu wa mtu anakuja anachukua barua kwa mwenyekiti wake, kama anatoka kijijini, kama ni wa mjini, kuna taratibu kwa tumeziweka. Lakini hadi sasa hivi tunachoenda kukifanya kikubwa, tulikuwa tuna mpango sasa wa kukusanyana sisi kama bodaboda wote wilaya ya Serengeti tuweze kuzungumza kauli hiyo, kauli moja. Kwa hiyo bado tuko kwenye mchakato, lakini hali iliyopo tunavuta subira, lakini pia tukae kama watu wazima tuweze kuzungumza ili tujue mwafaka wetu unafikia wapi, tuweze kumchagua mwenyekiti, katibu wake, msaidizi na mambo mengine yaendelee. Lakini kipindi cha nyuma alikuwepo mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Serengeti. Hii baada ya kutokea vurugu vurugu na nini, kutokuwa na maelewano mazuri kidogo Ilisababisha taharuki fulani katika wilaya. Bodaboda wa wilaya ya Serengeti, kuna taharuki iliyotokea ndani kwa ajili ya viongozi kutokuaminiana. Walifanya mambo kinyume na utaratibu kidogo, kwa hiyo ikaleta kidogo taharuki, kukaa hayupo mwenyekiti. Lakini kwa sasa hivi labda ndo tunaelekea huko ili tuweze kujua tunafanyaje ili tuweze kumpata mwenyekiti na katibu wake.
Sawa, kwa mtu ambaye sasa angetamani kujiunga na hivi vikundi vya maafisa usafirishaji, tuseme kijiwe hiki, kijiwe kingine na kingine, je, huyo mtu kuna sifa gani ambazo mnazizingatia ili aweze kujiunga?
Cha kwanza tunahitaji awe na barua ya mwenyekiti, yani pale anapotoka. Lakini pia pamoja na hivyo sifa zilizopo lazima tujue ulikotoka wewe ni mtu aina gani. Na kwa sababu kazi ya bodaboda sasa hivi ni kazi ambayo ni kazi kama kazi zingine, kwa sababu kipato kinapatikana na watoto sio wanakula bwana. Lakini sasa hii kazi ni ngumu, inahitaji tu uiheshimu. Yaani utapoheshimu pikipiki yako na yenyewe itakuheshimu, lakini ukiifanyia mbwembwe na mambo mengi basi majeraha kuyapata ni kawaida, kwa sababu pikipiki haihitaji mbwembwe, inahitaji tu nidhamu. Ujue chombo kile kinatumia moto, unaona unatumia damu, lazima ujiongeze kwa hilo my friend.
Okay, sasa kwa wale ambao vijana wanaojiunga kwenye vijiwe hivi vya maafisa usafirishaji kwa njia ya bodaboda, wanapokiuka sheria ambazo zimewekwa katika hivi vijiwe, ni hatua gani ambazo mnawachukulia?
Hatua inayochukuliwa kama vile kuna cheni pale umeiona. Kwa hiyo ukikiuka sheria unapigwa cheni, lakini pia unaadhibiwa, kuna faini. Sasa ni kutokana na faini utawaambiwa na wenzako kwamba baba umetoa matusi, kwa sababu vijiweni hapa hawahitaji matusi, hawahitaji ugomvi, umeona? Lakini kingine kitu kikubwa kinachoangaliwa ni nidhamu, uropokaji, umeona? Kikubwa sisi tunachosimamia ni nidhamu tu. Na unapojiunga lazima upewe masharti ya kijiwe hicho. Wewe umetoka popote pale lazima upewe masharti, lakini lazima tukujue kiusalama zaidi ili tuweze kufanya kazi na wewe na kushiriki na wewe kazi zetu pamoja.
Okay. Sawa, sasa kuna swala hili ambalo tunaelewa kulikuwa kuna ile kasumba ambayo inaonekana au inasikika sana kuhusiana na kwamba bodaboda ni kama kundi la wahuni, wakisikika bodaboda, wakisikika hawa maafisa usafirishaji kwa njia ya boda, yani wanaonekana kama ni wahuni. Sasa kwa upande wenu ambao mmeshiriki au mmefanya hii kazi kwa muda mrefu, ni unaikanushaje hii kauli ya kwamba bodaboda ni wahuni na yani wanachafua sifa?
Mimi naweza nikasema neno bodaboda sio wahuni, isipokuwa wahuni ndio wanachafua jina kwamba bodaboda ni wahuni, kwa sababu huwezi ukawa bodaboda afu ukawa na tabia za ajabu basi ukabaki kijiweni. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua kawaida hakuna kazi isiyokuwa na maneno. Kila kazi ina maneno, na maneno mengine ni ajabu ajabu tu, kama wewe unasikia wanasema bodaboda ni wahuni. Unaweza kumuuliza mtu bodaboda gani muhuni aliyomuona, kwa sababu bodaboda ni kila mtu ana familia yake. Lakini pia ukiangalia hata hizi bodaboda basi vijana wengi wamejipatia ajira, japokuwa wanapata kipato ambacho ni kidogo kwa ajili ya kutunza familia zao, wengine wanatunza wazazi wao, wengine wana familia wanawake. Lakini kiukweli sasa hivi bodaboda kwa kazi iliyopo, bodaboda sio kazi ya kusema sasa inabidi ujiongeze kwenye maisha mengine, ufanye na kazi zingine, kwa sababu ukitegemea bodaboda yenyewe pamoja kipato bado hali iko chini, iko duni, kwa sababu hata riziki kusema kwa jinsi bodaboda walivyo wengi katika wilaya ya Serengeti kuna mambo mengi sana. Umeona? Mambo ni mengi, kwa hiyo pilika ni nyingi. Na utapokuwa ukisema bodaboda ni kazi ya kihuni au wanavyosema wahuni ni uongo, kwa sababu kila mtu ana wateja wake, na mtu anampigia simu mteja wake anamwambia bwana njoo nipeleke. Kwa sababu na imani mteja ambaye anajitambua na kujielewa hawezi akapigia muhuni. Anamchagua mtu ambaye anajua ana nidhamu, ana stara, anajitambua na ni dereva ambaye yuko makini kabisa. Unaona? Ndio kikubwa hicho.
Sasa kwa wale vijana ambao wangetamani kujiunga katika hivi vijiwe vya maafisa usafirishaji kwa njia ya bodaboda, je, wewe ungewashauri nini hawa vijana, wazingatie nini, wasifanye nini ili katika kuhakikisha wanajiunga katika hii tasnia ya usafirishaji kwa njia ya bodaboda, wao wanazingatia hivi ili wapate manufaa?
Mimi binafsi naweza nikasema kwamba bodaboda ili ujiunge kwenye kijiwe lazima ufuate uongozi. Lazima uonane na viongozi, uonane na katibu, uonane na mwenyekiti wa kijiwe hicho, lakini pia uonane na wanachama walio kwenye eneo lile, wakutambue na wakujue wote kwa pamoja.
Ili unapokuja pale wasikushangae, lakini pia usitokee ugomvi, kwa sababu ugomvi umekuwepo kwenye bodaboda pale unapokuja unajiunga, labda unakutana na mwenyekiti na katibu, alafu wale ambao kwenye kijiwe hawajui, yani hawana taarifa na wewe. Kwa hiyo kama hawana taarifa na wewe, lazima ugomvi utatokea pale. Lakini imagine umeshakuja umewaona walengwa wanaoishi kwenye eneo lao, wanapopaki, wakakufahamu kwamba umeingia pale. Kwanza mtaongea, mtajoin wote mawazo, lakini pia kiwango ambacho watakwambia utalipia, alafu maisha yanaendelea kama kawaida. Maana anapokuja akaonana na wote, ndio system nzima inamtambua ni mwenzetu na tumemkubali sisi kumpokea. Sio unakutana na katibu na mwenyekiti basi unachukua kale kahela ka kujiunga labda ka 70,000 unatia mfukoni, alafu unamleta tu unamweka hapo. Hapo lazima ugomvi utokee kwa sababu hawamtambui na hawamjui. Lakini akija yeye mwenyewe akaona walengwa, basi kazi inaendelea kama kawaida.
Okay, sawa. Kwenye mengi ambayo tumeongea, je, ni kuna changamoto gani ambazo mnapitia kama nyinyi maafisa usafirishaji?
Labda cha kusema tu si ni kumwomba kuiomba serikali, Rais wetu Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikubwa miundombinu tu iwe salama, maana kuna njia nyingi zingine japokuwa zinapitika lakini sio zote. Njia nyingi ni mbovu mbovu tu, ambao tayari sisi kama bodaboda wilaya ya Serengeti njia hizi tunahitaji ziwe zikiwa katika hali nzuri, na sisi tunajipatia kipato kwenda mbali, lakini pia kuzunguka kwa usalama zaidi. Lakini shida kuna barabara zetu sio nani sana, sio salama sana. Hilo ndo jambo kubwa. Lakini pia si kama bado changamoto ni nyingi tunazozipitia. Unaona? Changamoto ni nyingi. Mimi nadhani changamoto zingine ni sisi wenyewe jinsi gani ya kufanya kwa ajili ya kuweka mambo sawa na kwa ajili ya kutambua tu chombo cha moto inatakiwa kitumie kwa staili gani, ili ukiheshimu na chenyewe kikuheshimu, ndio kikubwa. Lakini pia uwezo ukasema kila utaletewa hela nyumbani, lazima ufanye kazi upate hela, na Mwenyezi Mungu ameshasema asiyofanya kazi na asile. Sasa sometime mtu mwingine anaweza kufanya kazi akana ilaumu serikali, lakini mimi na imani ukifanya kazi uweze kuilaumu serikali, si ndio? Wanasema fanya kazi na utapata kile unachokitaka.
Sawa, kuna zile semina ambazo zinatolewa na jeshi la polisi hasa kuhusiana na usalama barabarani kwa maafisa usafirishaji. Je, nyinyi kama vijiwe hivi vinavyopatikana katika halmashauri hii ya mji mdogo wa Mugumu, unapotoka wito wa kushiriki katika semina hizo, mnauitikiaje huo wito?
Wito ni mzuri. Kwanza jeshi letu la polisi wilaya ya Serengeti ni jeshi ambalo linashirikiana na bodaboda vizuri, kwa sababu sioni kuna changamoto, kwa sababu wamekuwa wakitoa elimu na hamasa, lakini pia wakiwaita vijana kwa ajili ya kuwapa elimu, na tumekuwa tukishiriki hapo bwalo la polisi tukizungumza nao kwa busara. Ni watu ambao wanatumia hekima na jinsi gani ya kuzungumza na sisi kama bodaboda wa wilaya ya Serengeti, isipokuwa kwenye watu wengi, unajua wakosi wachache wenye mawazo yao tofauti. Kiukweli siwezi nikawalaumu. Pale ambapo tunakuwa na makosa waga tunasema na tunawalaumu, na pia wanasikia. Na viongozi wa wilaya hii ya Serengeti ni wenye kusikia kilio cha bodaboda na wito. Tumekuwa mara nyingi hatuna pilika pilika na fujo za hapa na pale, isipokuwa tu tumekuwa tukifanya nao kazi tukishirikiana kwa amani kabisa na upendo, na pale tunapoona jambo limetushinda basi tunawaarifu na wao wanatusaidia, na hawana baya na bodaboda wilaya ya Serengeti.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Poa.
Haina noma.
Natumai tumekuwa pamoja tangu mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho ambapo ni hitimisho la kipindi chetu cha Youth Talk. Tumekuwa na maafisa usafirishaji kwa njia ya bodaboda hapa katika halmashauri ya mji mdogo wa Mugumu yanapopatikana makao makuu yetu ya Kisa Media. Tukutane wakati na muda mwingine. Bye bye.